Kikundi cha Liunda Agro Tech kutoka Mtwara kinachoundwa na vijana 7 kimekarabati zaidi ya madawati 5,000 katika halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kushirikiana na taasisi ya The ANGELINE FOUNDATION, hatua iliyosaidia kupunguza changamoto ya madawati mabovu shuleni. Mkurugenzi wa The ANGELINE FOUNDATION ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Daktari Angeline Mabula amewapongeza vijana hao kwa uzalendo na bidii walioonyesha katika zoezi hilo, huku akisema mchango wao umewezesha kupunguza kwa kasi kubwa changamoto ya madawati mabovu katika shule za halmashauri ya jiji la Mwanza, huku akiomba serikali kuwatambua na kuwapatia fursa mbalimbali ili waendelee kutoa huduma zao kwa maendeleo ya taifa.
Vijana hawa kwa kweli, mimi rai yangu, na hata mara ya kwanza nilipohojiwa nimesema serikali iangalie. Vijana wanafanya kazi nzuri na ya kujitolea, hawadai chochote. Wametoka Mtwara, wametoka Lushoto, maana kuna wawili hapa wametoka Tanga. Wa Mwanza hapa tuliwaita pale ofisini kwetu, wakaja tukaanza kuzungumza nao, walizungumza na mratibu, wakaahidi kuja kuungana na hawa vijana, lakini hawakuonekana. Walipojua tu ni kazi ya kujitolea, wote wakarudi nyuma. Lakini mwanzo siku zote ni mgumu. Vijana wameanza kazi, mmeziona. Mimi sitarajii katika mikoa iliyopita kama itatokea tena zozote zinazohusiana na wakawa tayari, kwa sababu tayari wana kikundi, wakaingia kwenye mfumo wa NeST alafu wakakosa kazi serikalini, itashangaa. Lakini tutaendelea kuwapigia debe kama ambavyo tunasema, na nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge alifika na yeye yuko kwenye kamati ile ya TAMISEMI, amelibeba kwa sababu kazi ameiona. Ninasema hivyo kwa sababu huwezi kuwa na vijana wa leo wametembea mikoa nadhani wa kwetu wanne katika kazi za kujitolea, wakafanya kazi nzuri, alafu serikali ikawaangalia tu ikawaacha. Wakati huo tunasema watu ajira zipo, lakini vijana hawataki kufanya kazi. Lakini unaweza ukafanya kazi kwa kujitolea kama walivyoanza, lakini mwisho wa siku serikali ikakuona. Na mimi naahidi kupitia taasisi yangu, na ndio maana tulichukua kabisa documentary moja kuweza kuhakikisha kwamba wanasikika nchi nzima. Baada ya kutoka ile clip iliyotoka ile, baada ya kuwa imetoka, nimepata simu nyingi sana mpaka Zanzibar, mpaka na Zanzibar wanaohitaji, unaona. Kwa hiyo ni watu walioona kazi zao. Mimi niliwaona kupitia mitandao, nilikuwa sifahamiani na Mgosi wala wenzie, niliona kupitia mtandao nikasema hili ni jambo jema kwa serikali, kwa taifa la leo kupata vijana kama hao wanafanya kazi na wanajitangaza kwamba wanafanya kazi kwa kujitolea. Mimi naona kama vile wanatania, lakini simu moja tu nilipopiga wakapokea, wakasema ni kweli sisi tunafanya kazi kwa kujitolea, lakini tunahitaji utufikishe unapotaka kazi kafanyike. Ukituma nauli sisi kesho tunakuja. Nimetuma nauli wala hawakukawia, kesho yake wameshafika. Nadhani nilichukua siku mbili wakawa wameshafika. Kutoka Mtwara lazima apite Dar waje hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamejitolea na wanafanya kweli kwa moyo. Lakini kujitolea kwao, mimi niseme na nirudie, tusichukulie poa tu kwamba ni vijana wazalendo. Wanahitaji hawa wana miji, wameoa wengine wanawake zao, wanahitaji pia kulisha familia zao. Kile kidogo wanachopewa tu, kama mkuu wa shule mmoja kafurahi kawapa labda 100,000, wako sawa, bado haitoshelezi. Lakini ni namna ambavyo tunasema tunaweza kuwawezesha kwa kidogo kidogo, at least hata akiwa hapa apate vocha, ampigie mke wake, aweze kunywa soda, aweze kufanyaje, maana wakati mwingine chakula anapata pale, apate na maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiweza kuwajali kwa namna hiyo, kwa sababu kazi yao tumeiona, na wengine watajitokeza, ataona bwana Liunda Agro Tech walifanya kazi ya kujitolea, serikali imewaona na sasa hivi wameingia kwenye mfumo na wanaweza kufanya kazi wakaajiriwa na serikali. Lengo ni kwamba wapate kazi zile za halali ambazo zina malipo. Watajitolea ndio, lakini wanahitaji pia baadaye kuweza kulea familia zao. Nadhani hilo ni la msingi sana katika kuona jinsi gani kikundi hiki kinaweza kuendelea.
Kwa upande wake, afisa elimu sekondari wa halmashauri ya jiji la Mwanza Bwana Deus Toga ameshukuru taasisi ya The ANGELINE FOUNDATION kwa kuwaleta vijana hao, akisema ujio wao umepunguza kwa kiwango kikubwa changamoto ya madawati mabovu iliyokuwa ikizikabili shule mbalimbali za halmashauri hiyo.
Kwa takwimu ambazo tumeziona hapa, imepunguza kwa kiasi kikubwa upungufu wa samani shuleni. Kwa hizi shule 25 ambazo zimepitiwa kwa ajili ya ukarabati, ni jambo kubwa mno. Tumekuwa tukipita tukiona jinsi mnavyochapa kazi. Mnachapa kazi Bila malipo. Mungu awabariki sana. Na kwa niaba ya walimu wenzangu pia wa halmashauri ya jiji la Mwanza na viongozi wote wa elimu, ninatoa rai tu kwamba hizi samani ambazo zimekarabatiwa basi tuzitunze ili ziendelee kudumu kwa muda mrefu. Ukarabati ambao mlikuwa mnafanya, ukienda kuona kiti ni kama kipya. Tumepita pale Igogo tukaona kama viti ni vipya, lakini tukaambiwa hivi viti vimekarabatiwa. Kwa hiyo hongereni sana.
Naye mwenyekiti wa kikundi cha Liunda Agrotech Juma Marki maarufu kama Mgosi amemshukuru Daktari Angeline Mabula kwa kuwapa fursa kufanya kazi hiyo jijini Mwanza, akisema kuwa kikundi chao kipo tayari kwenda popote nchini kitakapohitajika ili kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha sekta ya elimu kupitia ukarabati wa madawati na miundombinu mingine ya shule.
Sisi ni vijana saba ambao vijana wazalendo tulioamua kuijenga nchi yetu kwa vitendo. Hatukutaka kujenga nchi kwa maneno. Si vijana tumeungana kwa pamoja kuhakikisha tunakarabati madawati mashuleni, hususa kwenye shule za msingi na sekondari zote. Tunahakikisha ndani ya Tanzania nzima tunatamani tuwafikie kila mtu, tutoe huduma tulizokuja tulizoanzia Mtwara mpaka tulipofika hapa Mwanza. Tunatamani tuiendeleze kila nchi. Najua kwamba hii changamoto ipo nchi nzima. Hakuna wilaya utakayofika utaambiwa kwamba haina changamoto ya madawati, kwa sababu ya madawati saa nyingine yanatokea changamoto za mafundi, hususa mafundi wengi unakuta mwingine anaomba tenda hana ufundi ule wa uzoefu, ina maana bali anaweza kuingia kwenye mfumo na akaomba tenda na akapewa tenda, na ufundi haufuatilii vile inavyopaswa, anampa mtu fundi anachoma choma anapeleka, na watoto walivyokuwa watundu wanavyorukaruka siku mbili tatu vimevunjika. Tumekutana hapa Mwanza na changamoto hiyo nyingi sana, kwa sababu tunakuta kuna shule moja ina viti imepelekewa viti 600, lakini karibuni viti 400 vyote tulivikuta vimevunjika. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana. Pia mimi napenda kutoa shukrani zangu kubwa sana mpaka leo hii kuijua Mwanza na vijana hapa mpaka leo naona ana furaha na hii kazi. Tunamshukuru sana mama yetu Angeline Mabula kutufikisha hapa Mwanza na kutuonyesha ushikamano wa kila kitu, kila tulichokuwa tunahitaji anatupatia kwa wakati. Mimi napenda kutoa shukrani zangu kwa wilaya Mwanza, jiji la Nyamagana hapa. Kwa kweli tumeonyesha uzalendo mzuri sana na viongozi. Mimi napenda kushukuru sana kwa niaba ya kikundi hichi. Hakuna mtu ambaye mwenye kinyongo na yupo tayari kufanya kazi sehemu yoyote utakapompeleka.
Kikundi hicho kiliwasili jijini Mwanza tarehe 10 Juni mwaka huu kwa ufadhili wa taasisi ya The ANGELINE FOUNDATION na kuanza mara moja zoezi la ukarabati wa madawati katika kata 18 za halmashauri ya jiji la Mwanza na kuzifikia shule 22, 18 zikiwa za sekondari na shule 4 za msingi. Na baada ya kukamilisha kazi hiyo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, sasa kikundi hicho kinatarajiwa kuelekea halmashauri ya wilaya ya Kwimba kuendelea na zoezi hilo la kukarabati madawati mabovu katika shule mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.